Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mahojiano yetu ya Tamrini, na kama nilivyokueleza awali, studioni tuna Brenda Yambo ambaye ni wakili na yeye pia ni mshauri wa maswala ya kisheria katika shirikisho la wanawake mawakili humu nchini, na pia tutakuwa tunaweza tu kuzungumzia maswala mbalimbali kuhusiana na wanawake. Na hapa nchini tangu jadi kumekuwepo na dhuluma dhidi ya wanawake. Tutakuwa tunaweza kuzungumzia swala hilo ambalo limekuwa donda sugu kwa jamii hususan hapa nchini. Karibu. Karibu sana Brenda.
Shukran, asante kwa kuwa hapa.
Naam, tuelezee kwa ufupi FIDA inashughulika na nini haswa kwa undani?
Kwa undani, FIDA ni shirika ambao kwa sasa inasherehekea mwaka wake wa 40, na katika hii miaka yote FIDA imekuwa katika mstari mbele wa kutetea haki za kina mama na wasichana. Kwa kueleza zaidi ni kuwa FIDA inashirikiana na washikadau tofauti ili kuweza kufanisha kazi yake. Kama vile nilivyotaja, kuna wale ambao tunashirikiana nao mawakili ambao wanatoa huduma za bure za kuweza kusaidia. Kuna community organizations, wale mashirika ya kijamii. Kuna wale mashirika ambao tunashirikiana nayo international organization. Kuna yale ambayo yanatusaidia katika vile kudevelop development agencies pia ambao tunashirikiana nao. Kuna taasisi zile za kidini, the faith based organization, tunashirikiana nao ili kuweza kupata haki kwa wanawake na wasichana katika jamii. Kando na hayo, kuna wale mawakili ambao wamejitolea kuweza kufanya hii kazi na wakili ambao wamejitolea kuweza kufanya kazi, tuko na takriban mawakili 1400 ambao wamejisajilisha na shirika la FIDA Kenya. Na tunasema katika hii miaka 40 ambayo tumekuwa na tukifanya kazi, tumeweza kusaidia kati ya wanawake milioni 3 kwa sasa.
Naam.
Naam.
Na tangu kuasisiwa kwa FIDA kuna kuwepo kesi ambazo mmeweza kukumbana nazo, na najua kwamba kuna zile kesi sugu ambazo hadi sasa hazijaweza kutatuliwa, na wakati mwingine unapata kwamba kuna watu ambao wako na wana ushawishi tofauti humu nchini, na unapata kwamba labda wengi wao wanaweza kudhulumu wanawake. Unapata kwamba unapofuatilia hii kesi inakuwa shida, manake yule ambaye ametekeleza dhuluma hizo na yeye ana ushawishi humu nchini anaweza kuingilia ile kesi. Je, mmekumbana nazo na mmeweza kuzitatua vipi?
Kwanza kabisa ningependa kusema dhulma ziko za aina nyingi, na katika hizi dhulma unapata kuwa wengi wanakabiliwa na changamoto tofauti tofauti. Kuna zile dhulma ambao ni za kimwili ambao unapata mtu anapitia physical violence. Kuna zile dhulma ambao pengine mtu ananajisiwa, dhulma za kijinsia. Kuna dhulma zile za kisaikolojia ambao mtu pengine anapitia, na kuna zile dhulma zingine ambao pengine mambo na uchumi. Sasa katika ile kazi yetu ya FIDA ambayo tunafanya, kazi yetu ni kutoa huduma za bure kwa wanawake ili waweze kupata nafasi ya kuweza kujitetea kotini. Unapata kama kuna kesi zile ambazo ni sugu ama zile kesi pengine za dhulma za kijinsia, pale unapata yule mwathiriwa anajaribu kushawishiwa na familia ya yule aliyetekeleza yale maovu kuwa waachane na ile kesi. Mara nyingi tunaita masla. Kesi kama hizo huwa zinakuwa ngumu na zinatupatia shida, manake mara nyingi kuna familia ambazo ziko tayari kupokea pesa ili kusema tukae kando na hii kesi. Lakini unapata kama kesi kama hizo, kesi hizo zinasimamiwa na serikali. Sasa kama wewe uliyedhulumiwa unataka kuendelea na ile kesi, lakini kuna wale wanakushawishi uondoe ile kesi mahakamani, kile unachoweza kufanya ni kuja kwa shirika kama letu la FIDA Kenya. Pale tunakupatia wakili ama sisi wenyewe tunaenda kotini kwa niaba yako, tunaweza kukusimamia na kukuunga mkono ili uweze kushikana na hii kesi na usiitupilie mbali kwa sababu ya ushawishi ya watu wa nje ama kwa wale ambao wanatia uzito kuwa kesi hiyo tupiliwe mbali. Naam.
Na umegusia swala kwamba kuna aina nyingi za dhulma dhidi ya wanawake zikiwemo dhulma za kimwili, kuna dhulma za kingono na pia kuna dhulma ambazo zinakusababishia msongo wa mawazo.
Naam.
Je, mna mikakati ya kutoa unasihi ama kutoa ushauri nasaha kwa wale ambao wameweza kuathiriwa na msongo wa mawazo kutokana na dhulma hizo?
Kwa wale ambao wameweza kupatwa na msongamano wa mawazo, kuna wale washikadau ambao walisema tunafanya nao kazi kama wale wanaopatiana ushauri ama nasaha, the counselors. Na pia kuna wale ambao wanashirikiana kupatia upatanisho, the mediators. Mara nyingi Tunawaweka katika mstari wa mbele ili kuweza kusaidia waathiriwa. Kwanza kabla tuchukue kesi twende nao kotini, kitu cha kwanza tunafanya ni kupatia wale counselors na wale mediators waweze kukaa na yule mwathiriwa, kuzungumza naye, kumweleza, kuweza kufahamu yuko wapi katika saikolojia yake ama anajihisi kivipi, ili kama yale mambo anayoyahisi hayamruhusu kwenda kotini, tunamtayarisha ili by the time anakwenda kotini ana mawazo ambayo yanaweza kumsaidia akasimama pale mbele ya koti akajitetea, akaweza akaeleza ni dhulma gani amepitia na akaomba koti ni nini anataka koti imsaidie, ni amri gani anataka itolewe na koti na ni mambo gani ambayo angependa afanyike ili aone haki imetendeka.
Naam. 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 Naam.
Yes.
Na kuna suala la ulanguzi wa watu, na unapata kwamba kuna wale mawakala ambao wanachukua wasichana wetu humu nchini pamoja na wanawake kwa kisingizio kwamba wanaenda kuwatafutia kazi katika mataifa ya ughaibuni, na wale wasichana wanapofika pale ama wale wanawake wanapofika kule wanapata kwamba haikukuwa ajira ya kukua yaya nyumbani ama kazi zingine za sulubu, lakini ni kushiriki katika ukahaba, ndiposa yule aliyemtuma kule aweze kunufaika. Je, mnakabiliana vipi na dhulma hizi?
Dhulma kama hizo ni nyingi sana, si hata katika nchi za ughaibuni, lakini hata humu Kenya unapata kuna wengi wanashawishiwa katika teknolojia, wanaambiwa kuna kazi sehemu fulani, we njoo tutakupatia hii kazi, na wakifika pale wanadhulumiwa, wanabakwa na mengi wanafanyiwa ambao si mazuri.
Naam. Naam.
Kwa watu kama wale tunawashindikiza mambo kama hayo yakitendeka, ikiwa ni katika nchi ya kigeni unaweza kwenda kwa ile embassy ambayo iko pale, ama yule ambaye alikupeleka pale, kama una uhusiano mema nao ukashtaki na ukaweza kuweka ile evidence ama ile picha yale yote ambayo yalitokea pale katika ile sehemu ambayo umedhulumiwa, uweze ukaiweka, ama ukapiga simu kwa yule ambaye yuko karibu na wewe ama yule ambaye unaelewana naye ukamweleza yale yaliyotendeka.
Naam. Naam.
Ikiwa unashindwa kupata usaidizi, ndio maana mashirika ya haki kama ya FIDA Kenya yanakuja, yanaingililia kati, yanaweza kusikizana na serikali different ama zile the diplomatic corps ambazo ziko pale, ili kuweza kusaidia wale kina mama warudi katika nchi yetu, ili yale yaliyopitia yasiwakumbe na yale yanayopitia iwe kuwa kama funzo kwa wengine, kuwa ukienda ughaibuni ama ukienda kufanya kazi pale kwa nchi za kigeni, we mwenyewe uwe na yule mtu ambao unaweza kumzungumzia ama unaweza kumfahamisha yale yanatendeka pale unapofanya kazi. Usinyamazie yale yanatendeka, ni vizuri kuweza kushawishi wale ambao unafahamiana nao waweze kuelewa ni wapi unafanya kazi na ni kazi gani umeajiriwa na ni dhuluma gani umepitia, ili uweze kusaidika na uweze kupata haki.
Naam. Na wakili, kuna humu nchini ama ulimwenguni tukiangalia jinsia imeweza kugawanywa mara mbili, mume na mke, ama jinsia ya kike na kiume. Lakini kuna kundi la watu waliweza kutambulika hususan katika sensa ya mwaka 2019, ambapo sensa hiyo ilibaini kwamba kuna wale huntha ambao wamezaliwa tu na mchanganyiko wa kijinsia, hawezi kubaini iwapo ni wake ama ni waume. Ilibaini kwamba watu hao walikuwa takriban 1524, lakini Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu iliweza kukadiria kwamba watu hao ni zaidi ya milioni 1.4, na watu hawa labda wanadhulumiwa na wanapofika katika shirika la FIDA, maanake hili shirika la FIDA linatetea tu haki za wanawake. Je, kuna wale huntha ambao wangependa kujitambulisha kama wanawake na wanapofika kule, je, mnaweza kuwashughulikia ama nyinyi mnasema tu sisi tunatetea wanawake pekee?
FIDA ni shirika ambalo linatetea haki za kina binadamu, uwe mume uwe mke. Hata kama pale FIDA hatuwezi kwenda kusimamia, kuna wale mashirika tofauti tofauti ambao tunashirikiana nao ambao wanaweza kukupatia mawaidha ya kile unachoweza kufanya, lakini ukifika pale hakuna mtu atakurudisha, atakwambia hatuwezi kukushughulikia. Maanake tukitetea haki zote ni haki za kina binadamu, na hiyo ndo shinikizo letu kama shirika la FIDA Kenya, kutetea haki za kina binadamu. Kwa hivyo hata yule akija pale kwetu na kuna matatizo na ni ya kisheria na kuna mkondo wa sheria ambao ni ufuatiliwe, hatutamrudisha nyuma, tutampa mawaidha kulingana na vile sheria inavyosema na aweze kusaidika.
Naam.
Yeah.
Na pia tukiangazia swala la mtandao, tumeona kwamba kuna teknolojia ibuka, kuna teknolojia ya akili mnemba AI, pia kuna teknolojia ya deepfake ambapo unapata kwamba yule mtekelezi ama anayetekeleza dhuluma hizo anatumia picha bandia ama kuweza kuvuruga sauti na video kuweza kumsingizia yule mwingine kwamba ametenda makosa ama kumweka katika taswira kwamba alikuwa anashiriki katika ngono. Je, mnakabiliana vipi na dhuluma kama hizi?
Dhulma kama hizo zinatupatia changamoto, lakini kwa sasa kama shirika la FIDA Kenya tunazidi kusema kuna sera tofauti tofauti na sheria tofauti tofauti ambazo tunashindikiza ili iweze kusaidia watu kama hao. Maanake kwa sasa inakuwa ngumu kuthibitisha ni nani haswa aliyetenda hicho kitendo, na kwa sisi kuweza kusaidia ni muhimu kushirikiana na washikadau tofauti tofauti kama idara ya polisi, idara ya DCI na investigation waweze kutusaidia kuweza kutatua mambo kama hayo. Shirika la FIDA Kenya halifanyi kazi peke yake. Washikadau wengi ama kwa mara nyingi utapata tunapeana mafunzo kwa watu kama idara ya polisi na wale wa mahakama ili tuweze kusaidiana kukuza sera ambazo tutaweza kutatua janga kama hilo ambao umelitaja.
Naam.
Yeah.
Na tujiweke katika taswira hii. Mimi nimepata kichapo cha mbwa kutoka kwa mpenzi wangu ama mme wangu. Je, nitafanya nini ndiposa niweze kusaidika? Ni mchakato gani ambao nitauchukua ndiposa muweze kunisaidia?
Kwanza kabisa tunasema ikiwa unapitia dhulma ya kijinsia, gender based violence, kitu cha kwanza uondoke pale mahali ambapo umepitia hiyo dhulma na utafute mahali ama mtu yoyote anaweza kukustiri ili uweze kupata ile nafuu, ndio uweze kujua vile utakavyosonga mbele. Tunashindikiza mara nyingi uende kwa police station, uende ukashtaki yale yaliyotendeka, na katika kwenda kushtaki uweke ile evidence ama zile nguo ambazo zitakazokuwa ama chochote kile ambacho utaweza kuashiria kuwa dhulma ya aina hii imetendeka. Ukishafika pale police station ni muhimu upatiwe ama uandikishiwe kile katika kile kitabu kinachoitwa occurrence book, ile OB, kumaanisha kuwa umebook ile incident imetokea pale na polisi wanaweza kuinakili.
Naam.
Kama una watu ambao ama mashahidi ambao walikuwa hapo wanaweza pia kuandikisha statement pale.
Naam.
Na ukishatoka police station ni muhimu kwenda kule kwa hospitali kuweza kuandikishiwa the medical report. Na kama ni dhulma ya kijinsia utaandikishiwa ile form inaitwa post rape care form.
Naam.
Na ukifika pale hospitali kabla masaa 72 kupita ni muhimu pia ukapatiwa madawa yaweze kukusaidia in case kuna vile pengine unaweza kuwa umepata ujauzito kulingana na ile dhulma ama kuna yale magonjwa ambayo tunajaribu kudhibiti yasikupate.
Naam.
Kawaida ukishajaziwa zile fomu, kuna ile fomu pia ambayo inajazwa kwa police station ili iweze kunakiliwa kuwa kuna hichi kitendo ambacho kilitendeka. Those are part of zile vitu ambavyo utakuwa unatumia kama ushahidi wako pale kotini. Ukishajaziwa zile fomu, wewe kama mwathiriwa unawacha kesi inahandoliwa na yule polisi ama investigating officer ambaye ataangalia ile kesi aone kama kuna makosa ambayo itafuatiliwa, yule aliyetenda kile kitendo anafuatiliwa, anashikwa na kesi inazidi kuendelea. Na ikifika mahali ambapo kesi inazidi kuendelea ama kesi inaendelea kotini, sisi kama shirika la FIDA Kenya tunaingilia kati, tunasaidia yule mwathiriwa ili tuweze kuona haki imetendeka. Maanake mara nyingi unapata wengi wanaenda kotini, wanaona inachukua muda mrefu ama hawaelewi ile procedure na wanatoka wanasema kesi inachukua muda mwingi, haina haja ya kisha kwenda kotini kila wakati, na anajitoa kutoka ile kesi. Kwa hivyo sisi kama shirika la FIDA Kenya tunashawishi sana wamama, wanawake ama yule yote ambaye amepitia dhulma ya aina yote aje kwetu tuweze kumsaidia katika ile mfumo wa kisheria ili aweze kujua ni njia gani anaweza kusaidika. Lakini kwa mara nyingi watu nawahimiza wamama, ikiwa unapitia dhulma yoyote usikae pale ambapo hiyo dhulma inatendeka, ondoka pale, tafuta mtu ambaye anaweza kukusaidia na uweze kutafuta mahali pa ambao panaweza kuwa pa usalama ili uweze kusaidika zaidi.
Naam.
Yeah.
Na iwapo nilikuwa pale nyumbani ama mimi ni jirani wa mama ama msichana anayedhulumiwa na nimeweza kuona kwa macho jinsi dhuluma hiyo inaweza tekelezwa inavyotekelezwa dhidi ya msichana huyu ama mwanamke huyu. Je, wakati mwingine nakuwa na wasiwasi ikiwa nitaripoti kesi hiyo basi nitaweza kutishiwa maisha na yule anayetekeleza zile dhuluma. Je, mna ile inaitwa witness protection ama kuwalinda mashahidi?
Ndio, katika FIDA Kenya ya sisi pengine hatupeani hiyo service ya witness protection, lakini kuna mashirika, the Witness Protection Agency, ambao tunashirikiana nao, na ikifanyika kama vile tunaweza kwenda tukawashirikisha, tukawaambia kuna kitendo kimefanyika na tungeomba usaidizi. Huyu mama pengine ama yule ambaye aliripoti, tunaona ni kama kuna vile ataweza kudhulumiwa ama anaweza kunyanyaswa kwa sababu amekuja akawa shahidi katika hii kesi. Kwa hivyo tunashirikiana nao tukiwaelezea, na wao wanajua ni mambo gani ama mambo gani watakayotekeleza ili kuweza kusaidiwa yule ambaye anayeripoti asione kuwa yeye pia amewekwa kuwa kadhuluma ya aina yoyote. Yeah.
Na tukiangazia suala la mauaji ya wanawake, suala hili liligonga sana vichwa vya habari mwaka uliopita na sasa hata bado vinaendelea, manake hata sasa hivi tumesoma tu taarifa ambapo kuna mwanaume aliyeua mkewe kule katika eneo la Likuyani. Naam, kuna ile ripoti, kuna ile jopo ambayo iliweza kuteuliwa na rais ili kuweza kutayarisha ripoti na kuandaa ripoti hiyo. Je, imefikia wapi?
Kwa sasa vile ninavyoelewa ni kuwa tume hiyo bado iko katika ile stage ya kujibinu ili iweze kuwa na kucollect zile the different mambo yale tofauti tofauti katika watu tofauti, wakusanye yale mawazo na wafanye research kabla hawajaendelea kukaa ama kuweka kile kikao kuendeleza juhudi ambao wamepatiwa na rais. Kwa sasa najua kuna pia zile senti ambazo zilitolewa za kuweza kusaidia katika kila kaunti tofauti tofauti ili the different women leaders waweze kutembea katika kaunti tofauti, waone ni miradi gani ambao wanaweza kuanzisha ili kuweza kusaidia wanawake kukinga hili janga la femicide vile ulivyotaja. Kwa hivyo kwa sasa bado kuna hiyo mikakati, sijasikia kuwa kuna chochote ambao kimekuwa kikatolewa mbele kasema haya ndo the results of the committee, lakini kwa sasa najua kuna the different research ambazo zinaelekezwa ili watu waweze kuelewa ni nini kabisa femicide na ni mikakati gani ambao wanaweza kuweka kusaidia na ni nini ama what are the, ni mambo gani yale ambayo tunaweza kushawishi hii committee ikaweza kubaini kuwa shida ama chanzo cha femicide katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Yeah.
Na mwaka 2022 kulikuwepo na uchanganuzi uliofanywa ama data iliyokusanywa na taasisi ya uchanganuzi wa ukusanyaji na uchanganuzi wa data na kudokeza kwamba asilimia 16 ya wanawake humu nchini wanadhulumiwa. Hiyo ni idadi kubwa sana ya wanawake wanaodhulumiwa. Je, unaona kwamba katika siku za usoni kutakuwepo na siku mwanamke yote atakayedhulumiwa?
Naam, ni changamoto kubwa sana kwa sasa, lakini vile tulivyo, kazi yetu kubwa ni kupaza sauti, kuhamasisha umma kuhusu haki na utendekaji wa haki kwa wanawake, na pia kushirikiana na vyombo vya habari kama hivi KBC kuweza kupaza sauti kusema mambo kama haya yanafanyika, na watu kama jamii wasiyachukulie kama ni mambo ya, they should not take it as something that is very light. Waichukulie kwa mkazo na watilie mkazo zile juhudi za kutengeneza sera ambazo zina protect wanawake, zile sera ambazo tuko nazo ama zile sheria ambazo tuko nazo, tugandamishe kuwa hizo sheria zifuatiliwe na watu waweze kuwa kwa mstari wa mbele kusaidia wanawake ama hata binadamu katika jamii, ili mambo kama haya ya femicide isiwe kitu ambayo inakuwa kitu cha kawaida. Iwe kitu ambayo jamii ikisikililia iweze kujua kuwa kuna mambo kama haya yanatendeka na si jambo la kawaida, na tukishikana sote kama jamii ama sote kama mashirika ama washikadau tofauti tofauti, tunaweza kuwa katika mstari wa mbele wa kusaidia ili mambo kama femicide yawe mambo hatutayasikia mbeleni tena wala usoni tena.
Na kuna mipango yote ambayo mko nayo kutoa uhamasisho kuhusu dhulma? Manake kuna wanawake wengi tu humo nchini ambao hawajui kwamba wanadhulumiwa. Je, kuna uhamasisho ambao mnafanya ama kutembea katika taasisi, katika vyuo na katika shule za sekondari na hata shule za msingi, pia makanisani, kuwahamasisha wanawake na sio tu wanawake, pia wanaume kuhusu haki zao?
Ndio, katika kazi zetu kama FIDA Kenya ni mambo mengi sana huwa tunashirikiana nayo, na katika ile upangazaji wa kazi ambao tunatenda lazima kuwe na ile community outreach ama ile kushirikiana na jamii, community organizations, paralegals na washikadau tofauti tofauti, ili tuweze tutembea katika the 47 counties. Ndio maana FIDA Kenya ina ofisi tatu.
Mombasa, Kisumu na Nairobi.
Naam.
Lakini unapata katika zile ofisi tatu hatuwezi kutenda kazi peke yetu. Ndio maana tutashirikiana na wale watu wa community ili tuweze kupeleka ujumbe kwa kila mahali hapa Kenya, kuwajulisha kuwa haki za kina mama ni haki zinazofaa kuheshimika na haki zinazofaa kutiliwa mkazo. Kwa hivyo kama FIDA Kenya, kila wakati tukipanga mikakati yetu, hizo ndo juhudi tunazofikiria kufanya ama ndo juhudi tunazofanya ili tuweze kupaza sauti kuhusu haki za kina mama na wasichana katika jamii yetu.
Naam.
Yeah.
Na kwa mfano nimekuja kwako, wewe ni jirani yangu, nimekuja kwako, nina tatizo, labda nina tatizo la karo, lakini ukiniangalia unaona kwamba huyu tatizo lake kwanza la kimsingi anahitaji chakula. Kwa hivyo sijui kama mmeweza kutana na wanawake kama hao wanakuja kwenyu wameweza kudhulumiwa, lakini hata ukiwaangalia hawawezi kujikimia kimaisha, hawawezi kupata chakula, hawawezi kupata lishe bora na pia hata mavazi na pia mahali pa kuishi. Kama FIDA, mna mipango kama hiyo ya kuweza kuwasaidia wanawake hawa?
Naam, tuna juhudi tofauti tofauti tunazofanya ili kuweza kusaidia wamama kama hao wanapokuja pale kwetu kutafuta usaidizi wa sheria.
Naam.
Kabla hatujapeana usaidizi wa sheria, ndio maana tunapitia kwa wale counselors waweze kutuambia kuna shida gani mama pengine anapitia ambao ni ya muhimu zaidi kabla afike pale kotini.
Naam.
Sasa zingine unapata kuna wale watu ambao wanajitolea kuleta nguo za kusaidia wamama kama wale. Unapata vitu kama sodo ziko pale kwa ofisi yetu, tunasaidia wakina mama kama hao.
Naam.
Ikifika mahali kuna mambo ya pengine hana mahali pa kwenda kulala, kuna the safe houses.
Naam.
Tuna mashirika mengi ambayo tunashirikiana nao ili waweze kuwapatia mahali ambapo wanaweza kwenda wakakaa hata kama ni kwa wiki mbili. Na pia katika shirika letu la FIDA Kenya tunapatia masomo kuhusu vile kujimudu katika kiuchumi, the economic empowerment.
Naam.
Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo tunafanya ili tuweze kusaidia kina mama waweze kujikimu. Hatuangalii tu mambo ya sheria, kwa sababu ndio utaenda kotini utashughulikiwa na mambo ya sheria, lakini ikiwa mwenyewe hali yako ya kisaikolojia ama vile unavyojihisi hauko sawa, ile kesi pia hautaichukulia maanani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hayo yote tunajaribu tuweze kutekeleza sisi, si kivyetu peke yake, lakini kushirikiana na mashirika mengine tofauti tofauti.
Naam. Naam.
Tukiungana mkono tunawapatia usaidizi ambao ni wholesome ili waweze kujikimu pia wao.
Naam. Naam.
Hata wakitoka pale wakipatiwa mafunzo ya sheria, lakini wanatoka pia na mafunzo ya vile kujikimu kimaisha.
Naam. Na swala la ukeketaji wasichana ama wanawake ni zogo ambalo limeweza kukumba taifa hili kwa muda mrefu. Kulikuwepo na juhudi za kuweza kutokomeza ukeketaji wa wanawake, na pia kuna kesi ambazo zimeweza kuwasilishwa mahakamani kuhusiana na dhuluma hizi, lakini sijui kesi hizo zimefikia wapi? Manake jinsi ulivyozungumza pale awali ulisema kwamba kuna wale ambao wangependa kuwashawishi waliowasilisha kesi hizo kuweza kuziondoa mahakamani ama kuweza kutatua kesi hizo nje ya mahakama. Je, kuna wale ambao wameweza kukamatwa na pia kukatiwa kifungo kutokana na ukeketaji wa wasichana?
Naam, kuna wale ambao wameweza kukamatwa na hiyo kosa la kufanya ukeketaji, lakini unapata ni it's a work in progress.
Naam.
Si kazi ya sasa ama kazi ya kuisha leo ama kesho. Tunang'ang'ana ili tuweze kuhamasisha watu na kueleza ile ukeketaji na yale maafa ambayo yanakupata baada ya ukeketaji.
Naam.
Kwa hivyo tunatembea kwa mashule, tunatembea kwa different communities ili tuweze kuhamasisha kuhusu maradhi ama yale yanayokumba wale wanaopitia ukeketaji.
Naam.
You have to understand mambo kama hayo ni mambo ya culture. Na mambo ya culture si mambo ambayo ni ya leo ama kesho utatoa katika watu. Ni kazi ambayo unafaa kufanya kwa kituo. Kama leo unahamasisha watu kuhusu hizi culture ama hizi tamaduni ambazo si sawa ama tamaduni ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu, inakuwa ngumu kushawishi watu kuwa tamaduni zile si tamaduni sawa na ni tamaduni ambazo zinaleta madhara mbeleni.
Naam.
Lakini kwa sasa naona kuna washawishi wengi ama kuna wanawake wengi ambao wamejitolea kufanya ile kazi ya kuhamasisha wanawake, kuwaonyesha mambo kama hayo ya ukeketaji.
Naam.
Nakumbuka hata FIDA Kenya kuna kesi ambayo tulikuwa nao kotini ambayo inazungumzia kuhusu ukeketaji.
Naam.
Na katika constitution yetu ya Kenya kitambo maybe tulikuwa hatutilii maanani sera kama hizo, lakini kwa sasa the constitution is very clear on the right to health na right to dignity.
Naam.
Kwa hivyo kitambo cha ukeketaji ufanyike ama mambo kama hayo yafanyike, kuna wale washikadau ambao wanajua mambo kama haya yakifanyika kuna vipengee katika katiba ambayo yanakataza ukeketaji na mambo kama hayo.
Naam. Naam.
Naam.
Na tukimalizia, kauli yako ya mwisho kabla tufunge kipindi.
Kauli yangu ya mwisho ni kama FIDA Kenya, si tunasema haki za kina mama ziheshimike, zilindwe na zipewe kipao cha mbele.
Naam.
Kwa maana ukilinda mwanamke ama ukilinda mama katika jamii, umelinda haki za binadamu wote.
Naam. Naam.
Na sisi kama FIDA Kenya hatusemi kuwa ni haki za kina mama peke yake. Haki za binadamu wote ni muhimu, na tukishirikiana kama jamii katika sekta zote za nchi ama katika sekta zote, itakuwa vyema kuweza kulinda haki za kina mama na binadamu.
Naam.
Shukran.
Asante sana kuweza kutufahamisha na kutuelimisha. Tumeweza kupata uelewa wa kina kuhusiana na haki za wanawake. Naam, mtazamaji, tumefika tamati ya mahojiano yetu ya Tamrini, na studioni tumekuwa na Brenda Yambo ambaye ni wakili katika shirikisho la wanawake humu nchini FIDA, na tumeweza kuzungumzia maswala ya dhuluma za wanawake, na pia nitakupa muda ukiwa katika mtandao unaweza kuingia kwenye Facebook, unaweza kutulike, unaweza kutufollow na pia unaweza kusubscribe na pia unaweza kurejelea tu makala haya uweze kutazama, na ndiposa iwapo kuna mtu anayedhulumiwa ama wewe binafsi unadhulumiwa uweze kufika katika shirika hilo na kupata usaidizi. Kwa sasa mwelekezi wangu amepiga mluzi, ameniambia kwamba muda umeyoyoma. Tutakomea hapo kwa sasa, tutaonana siku nyingine Mola akiridhia. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo. Kwa heri.